Hey yo, Wagwan Wadau, this is the Good Vibes and Inshallah podcast with Hiram Kenyo and Val Kisorio. If you have not subscribed, make sure you hit the subscription button. Sawa? We don't talk about serious things, manze. Hizi ni story na ni story za jaba. Yeah, that's your boy Hiram Kenyo na Val Kisorio hapo, deputy permanent mwenyewe. Huyo ni Hiram Kenyo na Val Kisorio. Yeah, so hapa tumetoka tukasema hii maneno ya kukula kula hapa kwa nyumba imebo. Sasa tuende kwa hoteli. Tukaenda hoteli na tukatafuta hoteli inaitwa Brown Jones. Juu sisi ni watu tunatoka Brown Jones. So tumefika hapo kwa hoteli, hakuna kitu baby girl anajua kwa menu. Nikasema sasa ndio asichome. Na pia mimi mtu wa ziwa sijui vitu mingi. Acha tungoje tuletewe menu na waiter. Sasa tumekaa hapo tunapiga story, tunakumbushana pale tulipatana kitambo, long time ago. So baby girl ananipigia jokes jokes hapo. Tunangojea chakula kwa hoteli hapa. Hatujui chakula itafika saa ngapi. Yeah? Hata mi nilikuwa njaa na ilikuwa asubuhi. Unaona tumengoja mpaka tumeanza kuangalia hii side nyingine. Nashangaa kwani hii chakula haifiki ama nini? Tukasema wacha tu face jikoni. Ndio hao watu wa jikoni at least waangalie, manze. Wacha tupelekea watu food. Tumeoda hii chakula tumengojea bana. Karibu tunamaliza 15, I think ni 10 ama 15 minutes. Tunangojea tu chakula. But tukasema hatuna haraka juu hapa naye kutoka bila kukula. No, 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 no. We are not going anywhere without food. Juu tuko njaa mbaya. Ilikuwa asubuhi kitu saa 10 na saa 3 hivi asubuhi. Wakasema acha tuende tujibambe tukurekure. Yeah, so tumengoja food hapo. Mimi nimesha. So unajua mimi napenda chakula wadau. I love food and food is my business. Sasa nimesema hii chakula haifiki. Tumepiga mastori zote mpaka zimeisha. Alikuwa ananiambia huko kwao, huko Kamagut kuna village inaitwa Vumilia na Tanzania. Ni masabab sasa za huko, so yuko kwao. Alikuwa ananiambia walikuwa wanaenda nini huko Kaptangilas. Kuna place inaitwa Kaptangilas. Kuna wanapeleka ng'ombe kuchunga huko alafu wanaangalia twiga huko. So alikuwa ananipigia story venye ni fun kuangalia twiga. Nikamwambia mimi sijaona twiga. Twiga ninaonea tu kwa nini Atlas peke yake. So alikuwa ananiambia it's very tall na inakula cypress. Nikashangaa hii ni story za jaba ama ni reality. But nikasema okay, since mimi natoka Brown Jones na kitu yenye cash crop yetu ni nderemeka kwa nderemeko paka Chesire, wacha tu nisikie hizi stories za twiga at least. Ndio nidanganye watu nimeenda kwa kuangalia twiga huko kwa wildlife. Yeah, sasa alikuwa ananipigia story akaniambia hapo nikamuuliza hapo kwa kambi ya jeshi hapo karibu uvuke uende Nangili. Kuna kuanga na nini ingine ya green. Mimi nilifikiria ni stadium ya kuchezea mpira. Lakini kumbe sio stadium wadau, kumbe ni mutwet yenye imecover hiyo place. Unaweza fikiria ni stadium lakini kumbe ni maji yenye iko na water hyacinth ama inaitwa lily water. Imecover, imekuwa green. Hey, hata unaweza fikiria ni uwanja ya nini ya Old Trafford, lakini kumbe si uwanja ya Old Trafford. So nilikuwa namuuliza like si watoto wanaweza rukia, akaniambia hapana, hapo place kwa ma KDF wamefence, hata huwezi ingia. Akasema hapo utaangalia tu, lakini kuingia na huwezi ingia. Nikamwambia by the way huko ni poa. Tutaenda kutembea huko. Mi najua I think najua most of the places huko juu. Pia mi nakuanga na cousins wanaishi huko. Ni place poa sana pa kutembea. But nikamwambia mi sijaishi juu tu. Ndio hiyo kidogo kidogo food ikafika. Wameleta maji kwanza wakasema marinate marinate. Mi naye nikasema hapana. Hii maji lazima. Sasa yeye ameshachukua yangu anaonja, alafu ananirudishia. Kidogo kidogo nikasema wacha nikunywe maji ni hydrate. Si unajua maji ni mzuri sana kwa mwili ya binadamu. Yeah, nikaongeza maji. Alafu mi nikasema wacha nionje hii juice yangu juu mi nilikuwa nimeitisha orange juice I think. Nikakunywa kunywa maji kidogo nikingojea yangu. So yeye ameletewa mango juice juu sijui alikuwa ameitisha hiyo ilikuwa yangu, alikuwa anaonja yangu. So kuonja hivi, hii orange juice haina sukari bana. I taste sugar, sijui nimeenda kwa hoteli gani hii ya watu wa diabetes ama nini. Nikasema itabidi sasa niweke sukari kwa hii nini na nikoroge. Nikauliza baby girl naweza weka nikoroge, akaniambia ni ushamba.
Nikamwambia no, mi siwezi vumilia kukunywa vitu nduvya na hizi zako za pink zinakaa poa na ziko na sugar. Nikamwambia no, haiwezekani. Hii lazima niweke sukari. So kidogo kidogo nikapimia pimia hivi nikaona hakuna mtu ananiona. Nikasema hii lazima nitoe sugar niweke kwa hii orange juice juu I taste. Mimi nashangaa I taste any shit. Juu kumbe niliitisha yenye ni natural, ni sukari peke yake. Ni nini peke yake wameblend machungwa. Hey, we, mimi nikapimia pimia nikaona sukari. Mimi hapo nikatoa kijiko. Niliwaambia unaweza toa mtu ziwa lakini huwezi toa ziwa ndani ya mtu. Nikapimia pimia hivi hakuna mtu ananiona, nikaweka sukari kwa orange juice. Kidogo kidogo nikaweka sukari ingine tena na nikakoroga hivi. Nataka nionje nione kama imetest juu manze maneno ya kunywa vitu nduvya naye siwezi. Yeah, siwezi vumilia, siwezi vumilia. Siwezi teseka kutafuta pesa na nikuje niteseke tena kuenjoy. No. So nikaongeza sukari ya kwanza. Nikasikia hivi kama ina taste. Nikaongeza ya pili. Nikasikia hivi ni kama ina taste. Nikakoroga, bado nakoroga, ni kama sukari venye iko chini inakataa kukorogeka. But nikasema hii nayo lazima nipige mkorogo mzuri kabisa. Nikakoroga koroga mpaka ikaanza kutaste. Venye ili taste sasa ndio nikasema ni kama imeonja ama watu wameniona. Nikasema acha nivumilie kwanza, ni nyamaze nyamaze juu ya hiyo story. Nisafishe rada. Kumbe sasa sukari sikuwa nimekoroga vizuri, ndio ikaanza kutaste sasa. Makosa. Yeah. Sasa tukaanza kuangalia, kuna wamama hapo kando yetu walikuwa wanapiga piga kelele. Wamama wa Joy walikuwa wanapanga maneno yao ya mkutano. Ndio tulikuwa tunasikia wakicheka sana, tukasema mbona hawa mama wanatuchekelea hivi? Kuangalia kumbe sio sisi, kumbe ni story zao za jaba walikuwa wanapiga, ndio walikuwa wanacheka. Sasa kuna kitu tumeitisha na hii drinks lakini haifiki bana. Mimi si unajua mimi najua kutumia fork and knife siku hizi. Nikaitisha, ilikuwa burger ama ni nini? Iko na fork and knife hapo, nikasema mbona haifiki bwana? Nitangoja mpaka saa ngapi? Huyu waiter ametuweka sana. Tumekaa hapa karibu dakika 20 hivi sasa. Lakini sasa kitu mzuri ni orange juice yangu imeanza kutaste sukari. It is a bit sugary, sugary, sugary. Aya, na kuna maji pia hapo. Yeah, bado najaribu kukoroga ile sukari juu ni ile sugar ya nini. Inataka vitu hot, alafu hii ni cold drink. So kukoroga inabidi unakoroga sana ndio iingie ndani. Yep. Akasema wacha aonje kama sukari imetest. Si unaona? Nikampea akaonja. Akasikia ina taste sukari, akaniambia, "Hey, na kumbe umekoroga mpaka sukari imekuwa tamu namna gani?" Nikamwambia, mimi naye kwa hizi vitu lazima ukuwe creative. Sasa hiyo ni invention wadau. Ukipelekwa na upewe orange juice yenye ni natural yenye haina sukari, chukua sukari hapo, korogea hapo kwa meza. Watu waseme wewe ni mshamba, lakini vitu ndufya hatuna space yake kabisa. Huyu waiter sasa amekaa sana. Na mimi naye niko maubao mbaya. Juu nimetoka job. Pia baby girl ametoka job. Tuko njaa mbaya. Hata mimi nimeshindwa kungoja. Sasa hizo najaribu kuambia baby girl, tutangoja mpaka saa ngapi? Ama tutoke tuende. Njaa njaa huumiza matumbo ba. Tumbo karibu ina shrink. The stomach is almost shrinking. What's going on? Ai, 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 ai. Sisi tumeshangaa, tumeongea mpaka stories zimeisha. By the way, we are like, no. Tuko hapa kukula, si tujiendee bana. Hatujakuja hapa kungoja. Kumbe hata tungeenda McDonald's kule Poreros, alafu tukingojea nayo food. Sababu it's taking long. Karashangaa rada. Kwani hii chakula kakiba viazi kap Cherop so. Ipkebal. Tukasema wacha tungoje tu sasa tutafanya aje na tumeshapeana order. Tuka chill chill tukasema I hope bado anakumbuka order. Tulienda mpaka tukashuku. Ama amesahau kuna wageni hapa. Anyways, tukasema wacha tungoje ngoje. Kidogo kidogo hivi, mimi nikaamka niko na njaa, nikasema wacha niende jikoni bana. I cannot wait. Alafu nikarudi nikasema sasa huyo mama ameniona akaniambia we relax nakuletea chakula. Kidogo kidogo hivi uoni nimeenda jikoni nikarudi na food. Kumbe alikuwa ametuwekea chakula kwa meza. Hata hakuwa anakumbuka kwamba ametuwekea chakula kwa meza. Sisi hawa.
Sisi hawa tukaanza kudig in. Sasa kijana ya ziwa anatumia fork and knife. Hey, wadau, msiseme ni first time yangu kutumia fork and knife. No, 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 no. Mimi nimezoea hata huko ziwa tunatumianga fork and knife. So tukaanza kuenjoy chakula. Nikashangaa hii chakula haina chumvi, rada. Mbona nasikia chumvi iko kwa umbali? Lakini sasa anapiga fork and knife hivi kidogo kidogo, iko na avocado hapo kando. Nikasema wacha nianzie avocado. Hiyo avocado inakaa yummy juu inakaa fine sana. Yeah, baby girl naye akaanza kudig in pole pole. Yeah. Ana enjoy tu, anasikia vizuri. Kazi ya baby girl ni kusikia vizuri, yeah. So akajibamba bamba hapo, pia mimi nikajibamba bamba, naona naendelea kuenjoy chakula sana. Nikasema sijui nikate hii video alafu niendelee kuenjoy kukula ama tuendelee ikiwaka. Juu mimi sijakuwa perfect sana kwa kutumia fork and knife. Nikasema heri nizime hii video watu wasiseme kesho nimechoma, alafu waniweke kwa headlines. Nikasema wadau, itabidi nikate hii video. Sitaki mkiona nikimess up na fork and knife ama nikuwe nimeishika vibaya alafu kesho mnichome. Yeah, lakini kukula na fork and knife naye sio rahisi. Ninabambana aje? Uoni karibu ninapasua nini plate na uma. Lakini at least saizi najua kukula na fork and knife. So unaona venye nakata? Yeah, nakata vizuri. I can appreciate myself even if you guys don't appreciate me. I know how to cut it. Yeah, so nakula kula. Kama unataka kujua hii ni chakula gani, andika kwa comment section alafu nikutypia. Ni chakula.